Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umefungua tamasha la tatu la Zanzibar Kariakoo Festival 2020 kwa lengo la kuwapa fursa wajasiriamali kuweza kutangaza biashara zao. Akizungumza katika ufunguzi wa tamasha hilo kwa niaba ya Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Jamal Kassim Ali, Mkurugenzi Mwendeshaji Utumishi Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, amesema maonyesho hayo ni nyenzo muhimu kwa wajasiriamali wadogo wadogo kujifunza kwa wajasiriamali wazoefu.
Mabibi na bwana, maonyesho haya ni moja kati ya nyenzo muhimu ya biashara. Hakuna biashara yoyote halali ambayo inapata soko kubwa bila ya kujitangaza. Hakuna huduma ambayo itatumiwa ama kuhitajika na watumiaji bila ya kutambulishwa kwa wananchi. Hivyo, kuwepo maonyesho haya itasaidia wajasiriamali wa bidhaa na huduma kuweza kujitangaza moja kwa moja kwa wahitaji, lakini pia kujifunza kupitia wajasiriamali wazoefu waliojitokeza hapa.
Mapema, mkurugenzi mwendeshaji Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, Sabra Issa Machano, amesema kutokana na takwimu za Zanzibar kuonyesha 50% wanafanya ajira isiyo rasmi, wakaona ipo haja kuanzisha mfuko huu ili kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo.
Takwimu za Zanzibar, zaidi ya 50% ya watu wako katika ajira isiyo rasmi, wako katika zile kazi za kila leo. Kwa hiyo mfuko mwaka 2014 ikajipa changamoto ya kuangalia jinsi gani tunawajumuisha na wao katika hifadhi ya jamii, ndipo huu mfuko ulipozaliwa. Lakini bado mwamko kwa wajasiriamali kuelewa kuchukua fursa hii imekuwa mdogo. Kwa hiyo tumekuwa tunaangalia jinsi gani tunaweza kushirikiana na wadau wetu, ikawa tunaukuza mfuko, lakini vile vile tunasaidiana na wajasiriamali. Kwa hiyo hii ni collaboration ya pamoja, mashirikiano na wadau tofauti.
Nao viongozi wa mabenki ambao ndio wadhamini wa tamasha hilo walikuwa na haya.
Nishukuru management nzima ya ZSSF kwa kuweza kuweka hii platform, kwa sababu imeturahisishia sisi benki kuweza kukutana na wajasiriamali na kuweza kuziweka sawa changamoto zao.
Sekta ya ujasiriamali, sisi kama TPB Bank ambayo ni benki ya serikali kwa 100%, pia tunatoa huduma za mikopo kwa wateja wadogo wadogo na wafanyabiashara wa hali ya katikati pamoja na wale wakubwa. Lakini pia tuna akaunti nyingine za vikundi ambazo ni akaunti hazina gharama yoyote na zinawafaa watu wote, ikiwa ni vikundi vya wafanyakazi au ikiwa ni vikundi vya wajasiriamali.
Kauli mbiu yetu tunasema NMB karibu yako, na leo hapa tunadhihirisha kwa vitendo ukaribu wetu kwa mashirika ya kiserikali, lakini pia kwa wajasiriamali ambao wapo hapa leo.
Tamasha hilo la siku 10 ni tamasha la tatu la Zanzibar Kariakoo Festival 2020 limeanza rasmi katika kiwanja cha Kariakoo ambapo limeshirikisha wafanyabiashara mbalimbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.